Najua ni watu wengi sana tumeumizwa kwenye mahusiano, haijalishi ni mwanaume ama mwanamke. Yani kuna mtu tu amesha kuvurugaga, unaona haya mapenzi tena hayana thamani, na wengine wamefikia hatua ya kwamba wana date kwa sababu tu ya kujifurahisha kimwili, wala sio mapenzi ya moyoni. Sasa inawezekana kuna mtu mwingine ulikuwa unatamani sana kudate naye, lakini ulikuwa hujapata hiyo nafasi, alafu anakuja kwenye maisha yako tena anatamani kuwa na wewe, alafu anakuja kuaminisha kwamba mapenzi ni matamu bwana. Embu iache hii roho ambayo iliipandikiza zamani kwamba mapenzi ni mabaya bwana. So utajifunza mengi sana kupitia movie yetu ya leo ya A Player's Heart, lakini nataka nikufahamishe kwamba wanaotupa mashavu siku ya leo ni Hela Bet. Kwa wewe ambao unapenda kubet ama kufuatilia michezo na kutabiri, basi ingia pale kwenye website ya Hela Bet ambayo ni www.helabet.co.tz. Alafu kama ni mara yako ya kwanza kujisajili, yani ndio unajiunga, basi make sure umejiunga na promo code yetu ambayo ni MovieBet. Ukiandika MovieBet, kiwango cha pesa ambacho utaweka kubetia, basi ujue kwamba kitarudishwa asilimia fulani kama utaweza kuweka hiyo promo code yetu ya MovieBet. Hii ni rahisi sana na kuhakikishia kwamba pesa zipo za kutosha huku, ni wewe tu na kutabiri. Sasa tunaanza movie yetu, mimi naitwa Lil CK, twende kazi. So picha yetu inaanza inamuonyesha huyu dada ambaye anaitwa Bella amevaa blue, anambembeleza huyu rafiki yake ambaye anaitwa Gina. So Gina analia hapa kwa sababu amekuwa akipigwa sana na mume wake ambaye huyu mume wake anaitwa Tony. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba huyo Tony aliweza kumchukua huyu Gina kwa nguvu kwa wazazi wake, kwa sababu wazazi wake walikuwa wanadaiwa na familia ya kina Tony. So Tony ni kama alichukua huyu mwanamke kama vile kulipiza, yani ile pesa ambayo ilikuwa inadaiwa na familia yake wakina Gina. So ni kama vile jamaa anamtumia dem kama vile yani ni kifaa tena, yani amemchukua anamtumia anavyotaka, na ndio maana anampiga anavyojisikia. So Gina amekimbia kwa Tony, amekuja kwa rafiki yake ambaye ni Bella. So Bella anambembeleza hapa na Gina anasema kwamba nimeshachoka, nahisi kwamba anahitaji tu kuondoka kwenye haya mazingira, yani nitoroke, huyu jamaa ataniua kwa sababu amekuwa akimpiga sana, na kama hapa unavyoona ana maumivu. So tutakuja upande wa pili na kuja kumuona huyu jamaa yetu ambaye ndo starring wa hii picha, anaitwa Wendy. So Wendy ni mtu fulani hivi ambaye ana pesa, alafu anapenda sana starehe, yani ni mtu ambaye wanawake kukaa nao, kusema eti afanye nao mapenzi, yani amweke moyoni mwanamke imekuwa ni ngumu. Anafanya mapenzi nao, anawatumia anavyotaka, ana enjoy maisha yake. So hapa yupo na dereva wake ambaye anaitwa hapa, alikuwa anamwaisha nyumbani baada ya kumtoa club, alikuwa ameshalewa sana. So jamaa yetu anasema kwamba hapa, umemwona yule demu ambaye nilikuwa naye club? I see, yule demu yuko fine, yani ni wa moto kinoma noma, ni mtu ambaye nimempenda, alafu wewe umenizuia, umesema nisiende naye nyumbani. Kwa nini hapa? Mbona hutaki ni enjoy? Hapa anamwambia kwamba kesho unatakiwa uwahi kazini, alafu sio vizuri kuanza kuongelea mambo ya wanawake sasa hivi, inabidi unywe haya maji. Akampatia maji akamwambia uweke akili yako sawa, kesho asubuhi na kikao muhimu sana. Jamaa yetu akasema kwamba hivi hapa mimi nakulipa mshahara wa kutosha mzuri, mshahara ambao unatakiwa uenjoy maisha yako. Kwa nini uenjoy wewe umekuwa uki kaa serious muda wote? Hapa anasema kwamba hiyo pesa unayonilipa ni kwa ajili ya kukulinda wewe, wala sio kufanyia hayo ambayo unaniambia. Ningekuwa rafiki yako wa karibu kama vile alivyokuwepo Larry. Kuna yule rafiki yake anaitwa Larry, ni mtu ambaye anakula naye sana bata. Akasema ningekuwa hivyo, lakini mimi ni mfanyakazi wako. Basi jamaa yetu anasema kwamba mimi sijakuzuia kula bata bwana. Akawa ametoka mpaka kwenye kioo hapo anapiga kelele na enjoy. Ni kama vile ana enjoy sana maisha yake huyu jamaa hapa. Sasa tunakuja kuona pamekucha na huyu dereva wa Wendy ambaye ni hapa alikuwa anataka kumwambia bosi wake kwamba tuwahi kazini sasa hivi ni mapema. Jamaa yetu alikuwa na mwanamke ndani. Sasa anataka kuelekea kule, anakuja kuona tu sebleni hapa kulikuwa na vinywaji lakini pia masigara ya kutosha. So huyu gateman amekuja hapa, anakuja kumwambia hapa kwamba kuna mwanamke yupo getini anataka kumuona bosi, ameinsist kwamba ni kitu muhimu sana. So hapa anasema kwamba bosi, mbona I expect mtu siku ya leo, ngoja nikamwangalie ni nani, toa hivyo vitu hapo mezani. Basi gateman tunamuona hapo anaangalia vile vitu, anasema ah, mambo yangu yani nikiona pesa na mimi siku moja nitakuwa nafanya hivi. So anaenda getini, anakutana na huyu mwanamke ambaye, kumbuka huyu ni yule mwanamke ambaye tulimuona mwanzoni kabisa, yani inamaanisha huyu ni yule Gina ambaye alikuwepo na Bella kule mwanzo. So kumbuka kwamba huyu jamaa yetu hapa anapenda sana wanawake. So hapa akajua labda ni mwanamke mwingine ambaye jamaa yetu amemwagiza leo anataka kufanya mapenzi na wanawake wawili. So akamuuliza huyu mwanamke kwamba wewe ni nani? Una expect kumuona bosi wetu? Basi huyu mwanamke ambaye ni Gina akasema hapana, ila ni mtu wa muhimu sana kwake. Mimi nilikuwa ni jirani yake hapa. So ukimwambia tu Gina amekuja hapa atakuelewa ni nani. Basi akamwambia poa, mbona na mabegi? Gina akasema hamna shida, wewe mwambie tu hivyo. Basi jamaa yetu akamkaribisha ndani akamwambia sogea afu nikuitie bosi. Akawa amepandisha juu. Tunakuja kumuona jamaa yetu alikuwa na mwanamke hapa, alikuwa anatafuta mzuka apige cha asubuhi aende ofisini. So jamaa yetu hapa akaja kumgongea mlangoni akamwambia bosi, vipi? Vipi tuondoke? Jamaa akasema ya nipe kama nusu saa hivi. Jamaa akasema unakumbuka Kwamba ni lisali moja tuna kikao muhimu sana. Jamaa akasema ndio naelewa. Akamwambia lakini pia kuna mtu hapa, kuna mgeni wako. Jamaa akasema mimi sitegemei mgeni yoyote. Niache kidogo hapa. Amesema anaitwa Jina, so hili jina maybe linaweza kuwa sio geni kwako. Jamaa baada ya kusikia jina akawa ameshtuka hapo, hata mood ya mapenzi kaisha. Akamwambia mwanamke msubiri, subiri, subiri. Akawa ametoka kwenda kumuona huyu Jina. Kweli anakutana na huyu Jina ambaye ni yule mwanamke ambaye tulimuona mwanzoni. So yuko na mabegi yake hapa. Jamaa yetu anashangaa hawa watu wawili wanafahamiana. Akamwambia Jina, ni wewe? Ah, ise ni wewe kweli, ni miaka mingi kweli. Jina anasema ndio ni mimi. Vipi? Ah, nakuona umezidi kupendeza. Jamaa akasema ndio ndio. Ah, mbona mapema afu hujanijulisha? Jina akasema nisamee kwa sababu namba yako nilipoteza, kwa hiyo nilishindwa hata kupigia kwamba nakuja Lagos. Unakumbuka kwamba uliniambia nikiwa kuja Lagos na nikihitaji msaada wote nikutafute, so ndio maana nimekutafuta kwa sababu nilikuwa na address yako. Jamaa akasema yeah, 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 of course. Akawa amekaa chini. Kaa chini tuongee vipi? Ah, mambo yameendaje huko kijijini? Wazazi wakoje? Jina akasema wazazi wangu wamefariki wote. He, jamaa akasema wamefariki na nini? Demu akasema wamefariki kwa ajali ya gari. So achana nayo, haya mambo sio ya kuyazungumzia. By the way, nyumba yako ni nzuri sana. Jamaa yetu akasema ndio, nashukuru, nimejaribu kujitengeneza sasa hivi. Basi demu akawa anaonyesha kwamba anahitaji sana msaada. Akamwambia mshikaji kwamba kama unaweza ukanisaidia kitu. Jamaa akasema kitu gani? Nahitaji kupata kazi hapa mjini. Jamaa akasema ndio, kwa sababu una degree ni rahisi kupata kazi. Unataka kazi kwenye ofisi yangu? Demu akasema hapana, sitaki kazi kwenye ofisi yako. Nataka uniajiri kama mfanyakazi wa ndani. Jamaa akasema are you kidding me? Wewe unanishangaza. Yaani mfanyakazi wa ndani vipi wakati wewe una elimu yako? Demu akasema ndio, kwa sababu nataka niwe low key, yani sitaki kutoka ndani ya gate. Nataka nikae tu ndani na nitakuwa mfanyakazi wako, wala usijali. Ni ruhusu tu niwe hivyo. Jamaa yetu akawa anajiuliza kwa nini unataka kazi ya ufanyakazi wa ndani na sio kwangu? Yani kwa nini iwe kwangu? Demu akasema ndio, kama unahitaji kunisaidia kweli, ukinifanyia hivyo ndaona umenisaidia sana. Basi jamaa yetu akasema sawa, nitakupa time, lakini inabidi ujifikirie kwamba hicho ndio kitu ambacho nakitaka ama vipi. Jina akasema na I'm very sure kwamba hicho ndio kitu ambacho nakitaka. Basi jamaa yetu akasema sawa, kama umehitaji hivyo tutajua inakuaje. Akawa amempeleka chumbani kwake. So jamaa yetu anarudi chumbani na anaenda kumwambia yule mwanamke ambaye alikuwa anataka kufanya naye mapenzi, akamwambia hebu jiandae ondoka, jiandae ondoka sasa hivi. So kwa nini jamaa yetu anafanya hivi kama yule mwanamke alikuwa ni rafiki yake tu? So akamwambia mvaa uondoke. Demu akawa amelipwa pale, alafu akamuita hapa akamwambia kwamba hapa inabidi utayarishe vitu vyote, alafu mwanamke make sure ameondoka hapa ndani. Basi jamaa yetu akaanza kutandika hapo. Jina alikuwa anaongea na simu na rafiki yake ambaye ni Bella, akawa anamwambia kwamba nimeshafika, nimempata mtu ambaye nilikuwa namtafuta. So jamaa yetu akawa ameingia chumbani hapo kwa Jina, akamwambia vipi Jina, uko fresh? Jina akasema ndio niko poa. Akamwambia vipi, uko serious, ulikuwa unahitaji ile kazi ya ndani ama nikutafutie kazi nyingine? Hata kama unataka kufanya kazi ofisini kwangu naweza nikutafutia sehemu nyingine. Jina akasema hapana, nimesema hii kazi ndo ninayohitaji mimi, kwa hiyo naomba unisaidie hivyo tu. Jamaa yetu akasema sawa, mimi nakuacha na I hope utakuwa vizuri. Basi akawa ameondoka zake. Huku nakuja kumuona Jina alikuwa amelala, ilikuwa ni siku nyingine nadhani, na anaamka hapa nakuta kuna wenge ya sauti kali sana zinabishana huko sebleni. So akawa ameamshwa na ile sauti mdogo mdogo. Tunakuja kuonyeshwa huku jamaa yetu alikuwa amekaa na wanawake wawili hapa. Mmoja anaitwa Tricia na mmoja anaitwa Monica. So hawa ni baby mamas wa huyu jamaa yetu ambaye ni Wendy. Yani amezaa na hawa wanawake. Mmoja amezaa naye mtoto wa kiume, mwingine amezaa naye mtoto wa kike. So Jina anashuka hapa anashangaa hawa watu wawili wanapiga kelele sana. So baada ya jamaa yetu kumuona Jina akawa amemsogelea Jina. Hawa watu wawili yani Monica pamoja na Tricia wakawa wanamwambia, ah, kumbe umeshaita mwanamke mwingine ndio maana unaongea na sisi na kinyodo hivyo eh. Kumbe huyu ni mwanamke mwingine vipi, ana mimba au unataka umzalishe pia mtoto wa tatu? So Jina akawa anasikia haya mambo, anamjua vizuri Wendy tokea wakiwa wadogo. So anashangaa huyu jamaa ana tabia gani sasa hivi amezalisha wanawake wawili, yani mbona kama hana msimamo, umeona? So Jina akawa anashangaa pia baada ya hawa watu wawili kumwambia kwamba wewe ni mwanamke mpya wa Wendy unatafuta unachokitaka, yani utakipata. Unadhani haya maisha tunayoishi sisi tuna enjoy? Basi Jina akawa muangalia Wendy anamwambia vipi, kuna kitu gani, mbona sielewi hapa? Wendy akamsogeza pembeni akamwambia umeona watu wawili, mmoja anaitwa Tricia, mmoja anaitwa Monica, wale nimezaa nao. He, Jina akawa ameshangaa anasema umezaa na wale wanawake wawili? Jamaa yetu akasema ndio. Akasema kwa nini mmoja alikuwa hatoshi? Jamaa yetu akasema ndio maana nilikwambia ile kazi ya house girl unaiweza, kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo utakuwa unakutana navyo kila siku ukitaka kuwa house girl kwenye nyumba yangu. Jina akawa anawaangalia wale wanawake wawili, ukiwaangalia ni maslahi queen, alafu pia ni watu ambao wanaonekana wanapenda pesa sana. So Jina akauliza kwamba vipi watoto unawahudumia vizuri? Jamaa akasema ndio. Akasema kama unalipa child support yao, kwa nini unakuja kusumbua nyumbani kwako? Jamaa akasema hawa watu nawapa pesa ya kuwalea watoto, lakini pia Nawapa extra money lakini bado hawaishi kunisumbua. So ndio maana nakwambia ile kazi unaiweza vizuri. Basi Gina akasema kwamba hiyo kazi mimi naiweza na nitaweza kumudu nao. Basi jamaa akasema okay, unataka? Okay, nenda kaongea nao sasa hivi. Yani hiyo kazi imeanza sasa hivi. Wewe si unataka kuwa house girl? Basi nenda kaanze kushughulika nao sasa hivi. Gina akasema sasa hivi, right now? Like jamaa akawa ameondoka. So akawa amewafuata hawa wanawake hapa. Akamwambia samahani jamani, mimi naitwa Gina, mimi ni mfanyakazi wa hapa ndani lakini pia ni ndugu yake na Wendy. So baada ya kusikia hawa watu wawili kwamba huyu kumbe ni ndugu wa Wendy, wakaona okay, kila mmoja akaanza kujishebedua pale kwa sababu wanajua huyu anaweza kawa wifi baadaye, kwa hiyo wanataka kutengeneza ukaribu. Karibu karibu, okay, tulikuwa hatukufahamu vipi? Ah, wewe unaitwa nani umesema? Akasema naitwa Gina. Okay, wakaanza kujichekesha hapo baada ya kujua kwamba kumbe sio mwanamke wa Wendy, ni anaweza kawa wifi yao. So kila mmoja akawa anataka kujipambania. So hapa nakuja kumuona Wendy alikuwa anajiandaa zake kwenda ofisini na anamwaga Gina. Gina anamwambia kwamba kuna kitu nataka nikuulize. Wendy anasema vipi kuhusiana na wale baby mamas wangu? Demo akasema ndio, kwa nini umeweza kuzaa na wanawake wawili? Huoni kwamba inaweza kuchanganya kwa mtu ambaye unataka kumuoa? Je, unataka kumuoa nani kati ya wale pale? Jamaa akasema kwamba mimi siamini kwenye ndoa. Yaani ndoa ni kitu ambacho nishakitoa kwenye maisha yangu. So hilo swala kama ulikuwa unawaza mimi sipo huko. Umeona eh? Kwa hiyo wale waache kama walivyo. Umeona eh? Basi demo akasema sawa. Jamaa yetu akasema vipi, kuna kitu ambacho unakihitaji chengine? Demo akasema ndio, labda nataka niende sokoni baadaye. So jamaa yetu akawa amempatia kadi ile ya kwenda kutolea vitu, kwenda kulipia supermarket na vitu kama hivyo hapa. Akasema kwamba vipi, kabla hujaondoka niambie password. Jamaa akamtajia password ya mwaka aliozaliwa huyu Gina kwa sababu wanafahamiana. Gina akasema kwamba mwaka wangu wa kuzaliwa. Jamaa akasema ndio, nilikwambia kwamba nitafanya vitu kupitia mwaka wako wa kuzaliwa. So hicho ni moja kati ya kitu ambacho nishafanyia kupitia hilo. So Gina akawa amecheka sana, akasema huyu jamaa ni wa ajabu kinoma noma. Basi tunakuja kuona baadaye hapa ameshatoka supermarket na baadhi ya sehemu ambazo alienda kununua mahitaji ya nyumbani kama house girl wa sasa hivi. So amepanga panga jikoni hapo, anasikia mlango unagongwa, anaenda kufungua, anakutana na huyu jamaa yetu ambaye anaitwa Larry. Huyu ndo rafiki wa Wendy ambaye ni jamaa fulani ana tabia mbaya sana. So baada ya kumfungulia tu mlango, jamaa yetu akaona kwamba huyu ni mwanamke maybe amekuja kwa ajili ya kufanya mapenzi na Wendy. So kumbuka kwamba Wendy na huyu wana tabia za ajabu. So huwaga wanashare pia wanawake. So akawa anataka kujaribu kumtongoza huyo demu hapo hapo, yani anamwambia vipi, unataka shingapi tukamalizane. Baada ya kusikia haya, Gina akasema kwamba unaongea nini, mbona sikuelewi? Jamaa yetu kama anataka kulazimisha, ghafla anaingia Wendy. So akamwambia vipi, Wendy umewahi, uliniambia ndo upo kwenye gari unakuja. Wendy akasema ndio, huyu ni mwanamke ambaye nilikwambia niko naye nyumbani. So hapa namuona Gina anaaga, anasema nipo jikoni. Anaondoka. Basi jamaa yetu anamwangalia Wendy hapa, anamwambia vipi, mbona kuniambia kama kuna mtoto mkali kama hivi, umeanza kunificha mambo eh? Wendy anamwambia kwamba sikiliza nikwambie, katika wanawake wote tulio share, huyu naomba umuache. Yani ona kama kituo cha polisi, muangalie macho yako pembeni, ukimwona angalia pembeni, sitaki kabisa udili naye, la sivyo tutakosana. So jamaa yetu anamwambia okay. So kwa akili ya Larry anaona kwamba huyu mwanamke anaweza kawa ni mtamu sana, ndio maana jamaa anamng'ang'ania ng'ang'ania, yani hataki kushare naye. So atataka kufahamu kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Tunamuona hapa amemfuata Gina, amemfuata jikoni kule alipokuwa anapika. So jamaa yetu akawa amezuga pale, ameenda kuchukua maji na muangalia demu, anasema huyu jamaa kwa nini hataki mimi ni share na huyu demu? Yani kwa nini, ana kitu gani huyu demu anamwangalia hapo kwa jicho fulani ambalo Gina mwenyewe alikuwa anaogopa kwamba huyu jamaa anataka kufanya kitu gani na mimi. So akawa kama vile ameapia na vidole vyake hapo akaondoka. Huku nakuja kusikia taarifa ambazo alikuwa anazipokea Wendy kutokea ofisini kwamba kuna watu alikuwa anataka kununua kampuni yao baada ya kampuni yao kufilisika. So wanamwambia kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa sababu hiyo kampuni ambayo anataka kuinunua ilikuwa ni kampuni ya rafiki wa baba yake. So kuna vikwazo vikwazo vipo hapo. So jamaa yetu ana complain hapa, anasema kwamba hiyo kampuni niuzieni, nyinyi imeshawashinda. Kwa hiyo nipeni mimi nijue nafanya vipi. Umeona? Akawa ameingia Gina hapo, amemletea suti. Kumbuka ni housemaid, yani ni house girl wa hapa ndani. So akawa amemletea suti hapo, lakini anamsikia jamaa analumbana lumbana kwenye simu, akamwambia vipi, uko sawa? Jamaa yetu anasema kwamba kuna hawa watu wananivuruga sana kichwa, hawataki kuuza kampuni, alafu kampuni yao tayari imeshafilisika. So ni vitu ambavyo vinanichanganya. Gina akamwambia kwamba hivi ukinunua hizo kampuni huwaga unafanyia nini pesa? So jamaa yetu akasema kwamba huwaga na expand kampuni ambayo nimeinunua, alafu baadaye nakuja kuiuza, ama sometimes na invest tu alafu na save pesa. Basi demo akasema mimi nakujua kama Wendy, umeona? So mimi naamini Wendy ni mtu ambaye hashindwi. Umeona? Hashindwi na kitu akiamua kitu chake, na huwaga anafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo mimi naamini ukituliza kichwa utafanya maamuzi sahihi. Akawa amemchukulia koti lake pale anamvalisha. So ni demu ambaye alikuwa na Fanya mambo ambayo wanawake wengine hawajawahi kuyafanya wakija humo ndani. So jamaa wetu akawa anamwangalia demu anamvalisha pale, anamtengeneza kola vizuri nini, anaongea maneno ya kimwanamke ambaye anatakiwa kuwa naye kwenye maisha, yani kama mke vile. So anamwambia kwamba mimi nakuamini na imani utafanya maamuzi sahihi, au sio? So nenda alafu tengeneza kitu ambacho ni sahihi kwenye maisha yako. Jamaa wetu akamuuliza vipi, alafu umevaa kitu gani hiki? Demu akasema nimevaa nguo ya mfanyakazi wa ndani ili kuifanya kazi yangu iwe professional zaidi. So jamaa akawa amecheka sana, akasema remove that shit, yani ondoa hicho kitu. Demu akarudia alichokiongea, akasema ni remove ndo kitu ambacho nawaambiaga wanawake wako kwamba watoe hiyo nguo, yani kama amemtania kwamba upande wa chumbani kwamba watoe hizo nguo. So akasema kwamba hapana boss, hii ni kazi yangu. Akampatia begi lake, akampatia simu yake, akasema nenda ofisini, tutakutana baadaye. So jamaa yetu akawa ameondoka hapo, lakini ni kama anatengeneza connection na huyu mwanamke. So jamaa yetu hapa ambaye ni hapa akawa anamwambia jamaa ukweli siku ya leo, anamwambia kwamba hivi unajua umebadilika sana boss, tokeo ile demu aje ni wiki 2 sasa hivi hujawahi kuleta mwanamke ndani, alafu unaona kama huyu mwanamke kuna kitu ambacho kina match na wewe. So jamaa yetu akasema kwamba hapa hivi wewe una akili vizuri, kumbuka kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa hotel. So mimi kama sileti mwanamke pale ndani, ujue kuna kitu kinaitwa hotel na naenda kufanya mambo yangu huko. Hapa akasema ndio, hayo ndo mabadiliko yenyewe, kwa sababu mpaka kufanya hivyo ina maana unamheshimu huyo mwanamke. Sasa jamaa wetu akasema hapana, simuheshimu yeye, naheshimu privacy. Nikileta mwanamke pale ndani na nafanya naye mapenzi afu yeye anasikia itakuwa ni sio nzuri. Kwa hiyo usione kama vile kuna kitu kinaendelea mimi na Gina pale ndani. So ukweli ni kwamba jamaa alikuwa amempenda tayari Gina kwa sababu alikuwa anamfahamu pia tokea zamani, alafu ni mwanamke ambaye alikuwa anatamani kuwa naye tokea wakiwa na miaka 8. Sasa huku nyumbani tunakuja kumuona yule mwanamke mwingine ambaye ni Trisha amekuja hapo, amekuja kumuona Gina. Yani si anafahamu kwamba huyu ni wifi yake mtarajiwa kama anaweza kupata nafasi. So akaanza kumletea vizawadi, akasema nimetoka Paris last week, alafu nimekuletea hii hapa cheni ambayo imetengenezwa kwa jina lako, na naomba niwe karibu na wewe sana, alafu na imani wewe utanisaidia mimi kuongea na ndugu yako kwamba mimi ndo mwanamke sahihi wa kuolewa naye, yani asimuoe Monica, nioe mimi kwa sababu na mtoto wake wa kiume. Kumbuka kwamba mwanaume ndo nguvu ya familia. So Gina akasema usiongee maneno mengi, wewe unaongea sana, hebu shika kwanza zawadi yako kwa sababu mimi sihitaji, alafu usiniconvince kwa kunipa vitu ili niongee na ndugu yangu. Gina naye akajifanya kama yule ndugu yake, kwa sababu hao wameamini kwamba huyu ni ndugu wa baba wa mtoto wao. So akasema kwamba nitaongea naye bure bila hata kunipa zawadi, kwa hiyo usijali. So demo akasema kwamba hutaki zawadi, hii ni zawadi expensive. Gina akasema no, sitaki kitu expensive, mimi nitaongea naye tu, na kama itakuwa ni bahati yako basi itakuwa ni bahati yako. Baada ya muda kadhaa tunaona pia Monica amekuja kumshawishi Gina aweze kuongea na ndugu yake aweze kuolewa yeye, asiolewe Trisha. So anamwambia pia nitakutumia pesa nyingi sana kama utamshawishi, ni mimi ndo niwe wifi yako. Huoni kama nitakuwa ni wifi ambaye ni mzuri kwenye familia? Angalia nilivyo mzuri, lakini pia angalia naweza nikawa nakupa pesa kila siku. So upande wa pili tunakuja kumuona jamaa yetu alisema kwamba anakula wanawake hotelini, na kweli hawapeleki nyumbani sasa hivi, anawapeleka kwenye hotel. So hapa alikuwa na mwanamke yule wa kwanza ambaye tulimuona akiwa naye nyumbani. Huaga na oda wanawake kwenye special place, yani zile sehemu ambazo ni special, na oda wanawake kwa ajili ya kuwatumia kimwili tu. So leo amemuoda huyu mwanamke pia yuko naye hotelini hapa, akawa anataka kufanya naye mapenzi. So demu akaanza kumuuliza kwamba mbona sasa hivi unipeleki nyumbani kwako? Jamaa akasema hiyo ni none of your business. Sasa hivi tufanye kitu ambacho kimetuleta hapa, alafu tuendelee mambo mengine. Demu akasema kwamba au ni kwa sababu yule mwanamke ambaye nilimuona siku ile tokea amekuja hujawahi kabisa niita kwako, unaniitaga kwako. Jamaa akasema mbona unakata mood, hem tuendelee na kitu ambacho kimetuleta kwenye hii hoteli hapa. Demu akaendelea kuuliza akasema kwamba najisikia tu wivu. Jamaa akaona huyu demu anaita mambo mengine, akawa amekatishwa kabisa muda, akasema tena sitaki kufanya mapenzi, hemu vaa uondoke kwa sababu nimeshakulipa. So demu akasema kwamba nisamee, sitaongea tena maneno. Jamaa akasema hapana, naomba tu niondoke. So huku nakuja kuona ilikuwa ni usiku, amesharudi nyumbani mshikaji wetu Wendy akawa amekutana na house girl wake mpya ambaye sasa ni Gina. Walikuwa wanakula pamoja hapo baada ya msosi mzuri kabisa kupikwa. So wanapiga story hapo, Gina anamwambia kwamba hivi wewe umesema kwamba huna mpango wa ndoa, unataka sasa uishi maisha gani? Utaishi maisha yako hivi hivi bila kuwa na mwanamke yoyote, bila kuwa na watoto nyumbani, unakaa na wanawake ambao wanalea watoto wako nyumbani kwao. Basi jamaa wetu anacheka sana hapa, anasema mwanamke ambaye kama nitaoa basi mwanamke ambaye nitamuoa ni wewe, hapana muangalia kwenye macho yangu. Demu akacheka sana akasema wewe una utani, una masiara wewe, kama umeshindwa kuoa wale ambao umeshapata nao watoto utanioa mimi. Basi leo tunaona hapa Gina alikuwa ametoka zake kuoga, ana kataulo kake tu hapo anacheza cheza muziki, anataka kuvaa. Jamaa yetu akawa ameingia bila hata hodi hapo, akawa amemuona Gina. Gina baada ya kumuona mshikaji akaanza kuona aibu kwa sababu alikuwa na nguo ambayo ni taulo peke yake. So jamaa yetu akasema samahani, nimepiga sana hodi hujafungua. So nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Unaweza ukajiunga na mimi tuweze kuangalia movie Yote sebleni pale. Gina akasema kwamba leo utoki kwa sababu nishazoea unatoka na yule rafiki yako ambao ni Rali. Basi jamaa yetu akasema hapana, leo sitoki, nimeamua kukaa nyumbani afu ningependa kuangalia movie na wewe. Basi Gina akasema sawa, ndaungana na wewe hapo muda sio mfupi. So jamaa yetu akasema sawa, nakusubiri. Sawa. Tunaona baadaye hapo amekaa sebleni wakawa wanaangalia kweli movie, lakini jamaa alikuwa angalii movie, anamwangalia Gina, anamwangalia sana. Ukiangalia Gina ni mzuri by the way, huyu mwanamke kutokea Nigeria, Uche Montana ni moja kati ya wanawake ambao wazuri sana. So jamaa wetu akawa anamwangalia, anamwangalia jicho fulani hivi. Basi Gina akasema unaniangalia hivyo ili iweje? Hem, si uangalie movie bwana. Jamaa akasema natamani sana niwe na kuangalia hivi kila siku. Basi akawa anacheka sana akasema hem niache, kwa sababu Gina ashamuona huyu jamaa ni kama malaya fulani. So hamchukulii serious sana kwenye suala la hisia. So jamaa wetu akasema kwamba sawa, ipo siku utanielewa tu kwa nini na kuangalia hivi. Leo pia tunamuona jamaa wetu amemfuata Gina jikoni, alikuwa anapika hapo, akawa ameenda kwenye fridge amechukua apple. Anavyofunga fridge anakutana na jamaa, afu jamaa akang'ata lile apple la Gina. So Gina akawa anaangalia anasema huyu jamaa sasa hivi ni kama vile anajipendekeza sana kwangu. So pia siku ya leo tunamuona Gina alikuwa anaangalia zake TV hapo, jamaa ametoka zake chumbani huko, amekaa hapo, akaanza kujifanya anamfanyia massage miguu. Gina akawa anaangalia huyu jamaa vipi? Jamaa akawa anajipigisha massage huko anaongea na simu kama amsikilizi vile Gina ambacho anakitaka. Basi leo tunamuona Gina alikuwa ameandaa chakula hapa kwa ajili ya Wendy. Sa Wendy alikuwa na rafiki yake ambaye ni Larry. Larry ni mtu ambaye anamfuatilia sana huyu mwanamke bila Wendy kufahamu. So anakula hapo, jamaa kumbe alikuwa anamkanyaga kanyaga miguu Gina huku. Gina I feel comfortable kabisa, anamwangalia jamaa kwa sura ya hasira, lakini jamaa alikuwa hata haachi kufanya mambo ambayo anayafanya hapo, lakini Wendy haya mambo alikuwa hayafahamu muda huu hapa. Basi huku pia tunaona wamemaliza kula, Gina anapeleka vyombo jikoni, jamaa amemfuata jikoni anamwambia kwamba hivi wewe unataka nikupe shilingi ngapi ndio unielewe kwamba nakuhitaji? Kuna kitu gani ambacho unacho kwenye mwili wako mpaka Wendy mwenyewe hataki mimi nishare naye? Nimekwambia nitajie kiasi chochote cha pesa. Basi Gina hapa akamwambia neno moja ambalo ni zito sana, akamwambia kumbuka kwamba wewe una kampuni, si ndio? Alafu mwekezaji mkubwa kwenye kampuni yako ni Wendy. So ukitaka uendelee kuwa na mwekezaji mkubwa kama Wendy, basi achana na kunifuatilia, kwa sababu nitamwambia Wendy haya, mtakosana, alafu ataacha kuwekeza kwenye kampuni yako, utakuwa umepoteza vitu vingi sana. Kwa hiyo jiangalie, usione kwamba nakuangalia simwambii Wendy na kuheshimu sana. Jamaa yetu akasikia akasema, ah, wewe una nini bwana, kuna kitu gani ambacho umekificha katikati ya mapaja? Akawa ameondoka. So hapa tunamuona Gina anaona kama huyu jamaa ana tabia mbaya sana. So tunarudishwa nyumbani kwa Bella kule ambapo tulimuona mara ya kwanza kabisa Gina alikuwa analia na huyu rafiki yake alikuwa anambembeleza. So nilikwambia yule mwanaume ambaye alikuwa anamliza Gina ni Tony ambaye ni mume wake. Sasa huyu ndo Tony mwenyewe amekuja hapa kwa Bella, amemkunja Bella. Jamani mgomvi sana eh. Akamwambia kwamba nimekwambia mke wangu yuko wapi? Niambie mke wangu yuko wapi? Umeona? Niambie sasa hivi kabla sikuumiza. So tunaona kwamba Tony alikuwa anamtafuta Gina kwa hali na mali. Gina mwenyewe yupo huko anaenjoy maisha. Leo ameingia chumbani kwake anakutana na Zawadi kwenye kitanda hapa. Tunamuona Wendy alikuwa amemnunulia baadhi ya nguo hapo kwa ajili ya kutoka naye out. So amechukua zile nguo akampelekea Wendy chumbani kwake, akamwambia kwamba boss, nguo zako hizi hapa sizihitaji kwa sababu kwanza ni nguo expensive, alafu sihitaji hizo nguo. Umeona, jamaa yetu akasema kwamba sikiliza, hizo nguo naomba uvae, ni kwa ajili tu ya dina siku moja. Demo akasema sikiliza, ni kwa ajili ya dina tu umesema, si ndio? Jamaa akasema ndio, kwa ajili ya dina tu, hakuna kitu kingine. Umeona, demo akarudia tena akasema ni umesema kwa ajili ya dina, sio kitu chengine. Jamaa yetu akasema ndio, akawa amemsogelea anataka kiss hapo, lakini pia tunamuona Gina ni kama vile alikuwa na hisia na mshikaji, so akawa amemwachia lips hapo, lakini jamaa yetu naye akaanza kusita sita kufanya hivyo. So demu mwenyewe akatoka akasema tusifanye haya mambo, yani sitaki haya mambo yatokee, umeona, sitaki niwe na hisia na wewe. So akamwambia sihitaji tena hizo nguo zako, akawa ameziacha pale. Jamaa yetu akawa amemwangalia akasema nitatoka na wewe dina siku moja. So leo tunamuona hapa Gina amempigia simu Bella. Bella alikuwa hapatikani baada ya Tony tu kuingia nyumbani kwake siku ile tunamuona pale. So leo tunamuona Gina alikuwa anampigia simu rafiki yake ambaye ni Bella. So Bella alikuwa hapatikani baada tu ya kumuona Tony ameingia nyumbani kwake siku ile pale. So leo anamtumia voicemail Bella, anamwambia kwamba Bella, ni kitu gani ambacho kimekupata? Ni siku ya tatu sasa hivi upatikani, kama kuna tatizo niambie. So akawa na wasiwasi sana na rafiki yake. Huku tunakuja kumuona Wendy alikuwa amelala zake, alikuwa na mkutano muhimu sana weekend, na hii ilikuwa ni kama Alhamisi hivi. So hapa anapokea simu, anamwambia kwamba mkutano umesogezwa mpaka Ijumaa, sio tena weekend. Kwa hiyo anatakiwa aende Abuja kwa sababu hapa yuko Lagos. Sasa hapa anapata hasira baada ya kuona kwamba kumbe hana tena siku za kurelax, ana siku tena za kwenda kufanya kazi. Alikuwa anaona kama ana siku mbili za kuenjoy nyumbani. Hapa anakuja Fuata hapa alikuwa anakula hapa baga hizi, sijui ni keki alikuwa amepikiwa na Gina hapa. Jamaa anamsifia sana Gina, anasema unajua kupika sana, hizi ni tamu sana. Basi Gina anasema nitakupikia kila siku. Umeona? Anatokea Wendy anamwambia vipi hapa, tayari umeshaandaa kila kitu, tunaweza tukaondoka. Umeona, wanaelekea zao Abuja. Anamwambia Gina hapa, anamwambia kwamba ninaenda Abuja sasa hivi kwa safari ya kikazi, alafu nitarejea soon, kwa nategemea utakaa vizuri. Basi Gina anamwambia hamna noma. Jamaa yetu anasema kwamba hamna noma, au niagi au nikisa au ni hug. Gina anaangalia anasema ni kuhug kama nani yani? Wewe si ni bosi wangu? Jamaa akacheka sana akasema ipo siku umeona hizo lips zako utazileta mwenyewe kwenye mdomo wangu. Basi Gina akawa amecheka sana akasema okay, tusubiri hiyo siku kama itatokea. Basi tunaona wakiwa safarini hapa, hapa pamoja na Wendy wanaelekea zao airport kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo safari yao ya Abuja. Basi hapa anapokea simu akiwa barabarani. Umeona, anapokea simu kutokea airport, wanamwambia kwamba ndege yako ambayo inaelekea Abuja imepata hitilafu kidogo, kwa hiyo muda umesogezwa mbele, kwa hiyo inabidi usubiri mpaka jioni ndo uanze safari. Umeona? So hapa anapata hasira sana, anasema hivi nyie mnadhani nini? Mimi na kikao muhimu sana Abuja, alafu mnaniambia ndege yangu imesogezwa mbele. Kama kikao kilikuwa ni masaa mawili mbele inakuwaje? Si mmeshafelisha michongo yangu. So ikabidi tu hawa watu wawili wageuze nyumbani mpaka jioni. Huku nyumbani bwana, kama ni Mungu tu alitengeneza hii coincidence, kwa sababu huku jamaa yetu yule Larry alikuwa amemfuata Gina baada ya kufahamu kwamba Wendy ana safari ya Abuja. So alifahamu kabisa Wendy pamoja na hapa hawatakuwepo nyumbani. So ameenda leo kutaka kufanya mapenzi na Gina kwa force, yani alikuwa anataka kumbaka kwa sababu alikuwa anataka kufahamu kwamba kuna kitu gani ambacho huyu mwanamke anacho ambacho Wendy hataki kabisa mimi nimuingilie ama nimfahamu kiundani. So hawa washikaji wawili kumbe nao walikuwa wanarudi nyumbani baada ya ndege yao kuahirishwa. Wanafika nyumbani, jamaa yetu Larry alikuwa anajaribu kutaka kumbaka Gina hapa, na wanafika home tu wanasikia kelele, Gina alikuwa anapiga kelele sana. So wanaingia hapa chumbani wanamkuta Larry alikuwa anataka kufanya hicho kitendo. So jamaa yetu Wendy anamfuata hapa Gina, anamuuliza uko vizuri, hajakuumiza? Amna kitu ambacho amekifanya? Gina anasema niko sawa. Basi Wendy anamwambia Larry ambaye ni rafiki yake, anamwambia kwamba rafiki yangu, maisha yako yameishia hapo kwa sababu aliwapigia simu polisi. Jamaa yetu anaenda kufungwa kwa kosa la kutaka kumbaka mtu. Hapa tunamuona Wendy alikuwa zake chumbani, hapa amekuja kumfuata, anamuuliza vipi boss, yuko fresh? Jamaa anaona kama vile haya makosa ameyasababisha yeye kwa sababu Larry ni rafiki yake, alafu pia hapa alishamwambia kwamba Larry sio rafiki ambaye ni sahihi kwenye maisha yake kwa sababu jamaa ana tabia mbaya sana, lakini jamaa alikuwa asikilizi. So hicho kitu ambacho Gina alitakiwa kufanyiwa, basi jamaa alihisi kama yeye ndo anakifanya kwa sababu Larry ni rafiki yake wa karibu sana. So akawa anajisikia vibaya sana, anaogopa hata kukutana na Gina. Gina hapa tunamuona alikuwa zake anapika zake jikoni. Jamaa yetu akawa amemfuata Gina, anamwambia uko sawa? Na ogopa sana, nahisi kama vile utakuwa umeumia, inabidi twende hospitali. Gina anasema hapana, niko sawa, na maumivu madogo tu. Jamaa yetu anasema huwezi jua hayo maumivu, labda umeumia kwa ndani, inabidi nikupeleke hospitali. Gina anasema hapana. Jamaa yetu ananuna, anamwambia kwamba ukitaka kwenda hospitali utaniambia. So tunamuona hapa anaondoka zake, alikuwa anaelekea wapi sijafahamu. Sasa baadaye tunakuja kumuona tena Gina amekuja kumfuata hapa Wendy baada ya kurudi nyumbani, akamwambia mbona kama vile unani avoid, yani kama vile hautaki kukutana na mimi, kuna kitu gani? Wendy akasema kwamba anajisikia vibaya sana kwa sababu yule Larry ni rafiki yangu, alafu nahisi kama vile mimi ndo nimefanya hichi kitendo kwa sababu yule jamaa ni mtu wangu wa karibu sana, alafu watu wengi walikuwa wananiambia ana tabia mbaya, lakini mimi nilikuwa sijasikiliza. Kwa hiyo kama hiyo safari ingekuwa imewezekana, mimi sasa hivi nipo zangu Abuja, na maana alikuwa tayari ameshakubaka. Sasa najihisi kama mimi ndo mwenye makosa, yani mimi ndo nimefanya haya mambo yote. Gina akasema ndio sawa, usijilaumu kwa sababu mimi niko sawa, mimi sijaumia wala sijafanyiwa hicho kitendo. Kwa hiyo tuone kama ni coincidence tu imetokea bahati mbaya. Basi jamaa yetu akasema sawa, kama utakuwa umenisamehe nitashukuru. Akawa amemkumbatia hapo, yani kwamba tayari wamesameheana. Jamaa alikuwa anahisi kama ana makosa. Basi baadaye tunakuja kumuona hapa ameanza kumwangalia mpaka Gina anapolala, anamwambia kwamba ukilala mimi ndo naondoka. Gina anasema huna haja ya kuniangalia, wewe endelea tu na mambo yako bwana, nenda kalale. Umeona? Jamaa yetu anasema hapana, mimi siondoke hapa mpaka nikuone umefumba macho yako. Basi Gina anamwangalia anasema sawa. Gina akamuuliza kitu akamwambia vipi, mbona hauamini kwenye mapenzi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Jamaa yetu akasema mimi siamini kwenye mapenzi na sitawahi kuamini kwenye mapenzi. Mimi naona kama wanawake wote tu ni watu ambao wapo kwa ajili ya kumuumiza mwanaume, ndio maana unaona nawatumia tu. Gina akamwambia kwamba kwa nini unaongea haya maneno yote makali? Sio kitu kizuri unachokiongea. Basi jamaa yetu akasema kwamba kumbuka kwamba nilikuwa na wazazi wangu. Mama yangu mimi alikuwa ni mtu ambaye anamtesa sana mzee wangu. Mama yangu alikuwa anaenda kulala na wanaume wengine huko, ingalia kuwa mzee alikuwa nyumbani anamsubiri akitegemea labda yupo kazini. So kutokea hapo nimejifunza kwamba mwanamke asipewe cheo kikubwa, yani mwanamke anatakiwa akae chini ya mwanaume, kwa sababu akipewa nafasi basi anaanza kudharau mpaka mwanaume wake, na akipewa pesa tu basi anaanza competition na mwanaume wake, kushindana na wanaume wengine. Ndio maana unaona siamini kabisa kwenye mapenzi. Demu akawa amemwambia kwamba sikiliza nikwambie kitu, mwanaume Ana nafasi ya kupenda na sio kila mwanamke ambaye anakutana naye yuko sawa. Kwa hiyo ufahamu kabisa kwamba wanawake wametofautiana. Kwa hiyo ipo siku na wewe utampenda mtu na hiyo roho yako ambayo unahisi kwamba wanawake wote ni wabaya itaondoka. Basi jamaa yetu kuanzia hapo akaanza kujipendekeza sana kwa Gina, anamwandalia chakula baada yeye ndo andaliwe chakula. Gina mwenyewe mpaka anashangaa anasema mbona unafanya hivi? Gina anamwambia kwamba usifanye haya mambo, mimi ndo natakiwa nikuandalie chakula. Jamaa yetu anasema hapana bwana, mimi mwenyewe na haki ya kuandalia chakula na hichi chakula ni special sana, kwa hiyo naomba ule leo. Umeona, siondoke hapa mpaka ule. Basi Gina akawa anakula kile chakula. Leo usiku tena wakawa wamekaa hapa wanapiga story. Jamaa yetu akaanzisha story hapo za mahusiano nini, akawa anaendelea kupiga story. Gina akamwambia kwamba kitu ambacho unakiongea sasa hivi nadhani tu ni mapito ambayo umeyapitia na hujakutana na watu sahihi, lakini mimi naamini sana kwenye upendo na inabidi wewe pia uanze kuamini kwenye upendo, kwa sababu upendo ni upo, upendo ni real. Usihisi kwamba hakuna mapenzi ya ukweli kwenye hii dunia, na ipo siku utaniamini. Basi jamaa yetu akasema labda mpaka itatokea labda hiyo siku ndaamini hicho kitu. Basi Gina leo akamuonyesha jamaa yetu utofauti, kwa sababu alimpelekea lipsi mwenyewe akambusu, afu akawa anataka kuondoka kurudi chumbani kwake, lakini mshikaji wetu akawa amemshikilia akamwambia no, usiondoke. Akawa amemfunika shuka hapo na tai kazimwe, na maana walifanya mapenzi siku hiyo. Basi huko nakuja kumuona Bella siku ya leo amempigia simu Gina, anamwambia Gina, pokea simu, pokea. Gina anapokea simu, anamwambia vipi, mbona sijakupata kwa siku karibia 7, yani wiki nzima upatikani, ulikuwa wapi? Basi hapa Bella anampa taarifa mbaya Gina, anamwambia kwamba ni mume wako Tony. Tony amekuja hapa nyumbani amesababisha ugomvi, amefanya mpaka nimepoteza simu. Hapa nimetoka ku renew line ndio maana nimekupigia. Na nahofia kwa sababu ameangalia mazungumzo yetu, kwa hiyo anajua sasa hivi unaishi wapi. Sasa hivi atakuwa anakutafuta. Basi Gina akazidi kuwa na hofu sana kwa sababu yule jamaa amekuwa akimpiga sana na ni mtu ambaye anaonekana na roho mbaya sana. Basi huku nakuja kumuona hapa alikuwa anaongea kwenye gari na bosi wake ambaye ni Wendy. Basi hapa anamwambia kwamba bosi, nishakuona sasa hivi unaonekana tayari umeshazama kwenye penzi la Gina. Kwa hiyo kwa nini usitulie na mwanamke mmoja ukakaa naye na ukafanya maisha? Basi Wendy hapa anamwambia kwamba unadhani kwamba nimezama kwenye mapenzi na huyu mwanamke, mimi namtumia tu kama wanawake wengine. Lakini kumbe hapa anaongea tu kumfurahisha hapa, lakini moyoni ni kwamba anampenda sana Gina. Huku nakuja kuona hawa watu wawili wanakula romance leo, namaanisha Wendy pamoja na Gina. Bahati mbaya wanaingia baby mamas wa Wendy, Monica pamoja na Trisha. So hapa wanasema kwamba he, huyu jamani wa ajabu anakula mpaka ndugu zake. Wendy anasema kwamba huyu sio ndugu yangu. Anashangaa, sio ndugu yako kivipi? Umeona, anasema kwamba huyu ni rafiki yangu. Anasema rafiki yako? Ina maana siku zote huyu mwanamke sisi tunakuja tunamuomba hapa sisi, kila mmoja anamuomba awe wifi yake, kumbe anakutaka pia, yani mnafanya mambo yenu ya siri. Basi jamaa anasema kwamba nyie ndo hamkumpa nafasi ya kujielezea yeye ni nani, kwa nini yuko hapa. Mlikuwa mnakuja hapa mnaongea mambo yenu, hamtaki kumsikiliza yeye yupo hapa kwa sababu gani. Kwa hiyo msimlaumu, na ningeomba nyie muondoke kabla sijafanya maamuzi magumu, kwa sababu nawapea child support, yani na support malezi ya watoto wetu, lakini bado mnaonekana mnataka pesa zaidi. Na kuja hapa nawapa pesa zaidi, bado mnachunguza maisha yangu, mnataka ndoa. Mimi nishawaambia sitaki kuwaoa, siwezi nikawaoa, kwa hiyo muondoke tu hapa, siwahitaji kwenye maisha yangu. Umeona, mimi nitalea watoto na nyie tu, lakini siwezi kuwa na nyie kwenye mahusiano. Basi hawa mademo wakawa wamesikia haya, wakawa wamesikia uchungu sana, wakawa wameondoka zao. Basi hapa namuona Gina ameenda kuchukua juisi, anamletea mshikaji, anataka kupiga story. Basi hapa mlinzi wa getini amekuja akamwambia Gina, samahani, kuna mtu wako amesema ameleta mzigo wako. Gina akasema mzigo? Mbona sitarajii mzigo wowote? Basi tunamuona hapa ameingia Tony ambaye ni mume wake. So amekuja hapa, Gina akawa ameogopa sana kumuona jamaa ambaye ni Tony. Umeona? Akawa amenyanyuka anamwangalia jicho fulani la wasiwasi. Umeona? Wendy naye akawa anaangalia, ah, vipi mbona kuna nini kinaendelea hapa? Tony akawa amemwambia okay, natumaini wewe ni Wendy eh? Okay, mimi naitwa Tony, mimi ni mume wa Gina. Walikuwa wanapeana mkono mpaka Tony mwenyewe ule mkono ni kama amepigwa shoti akautoa. He? Mume wa Gina, ina maana Gina ameolewa kuniambia? Akaambia ah, najua hajakwambia kwamba ameolewa eh? Kwa sababu wanawake ni watu wapumbavu sana. Sasa sikiliza, mimi sina maneno mengi hapa. Nimekuja kumwambia Gina kwamba kesho tukutane saa 7 kwenye hoteli fulani. Akamtajia ile hoteli akasema tukutane hapo, na tusipokutana tukaongea anajua kitu gani ambacho kinaendelea. So jamaa yetu hapa Wendy akawa amepata hasira baada ya kusikia kumbe Gina alikuwa ameshaolewa afu amemficha siku zote hizo hapo. Akawa amemwangalia kwa jicho fulani vile dharau sana. Umeona eh? Akawa ameondoka zake. Gina akasema kwamba naweza kajielezea, nataka unielewe nini namaanisha. Jamaa yetu akawa anasema kwamba sikusikilizi, nishakwambia mimi siwezi kuwa na mwanamke wa mtu, yani siwezi nikawa na mke wa mtu, nimeshazoea kudate na wanawake wa kawaida ambao hawana wapenzi, hawana mahusiano. Wewe ni mke wa mtu, ni mtu hatari sana, umeona. Gina akasema kwamba sio hivyo, mimi nishachana na huyu jamaa, nishachana naye, sipo naye tena. Umeona. Jamaa yetu akasema kwamba nataka nikuulize, yule jamaa sio mjinga vipi? Wewe ni mke wa mtu, sio mke wa mtu? Gina anataka kujitetea, jamaa anasema no, nimekwambia nijibu, wewe ni mke wa mtu au sio mke wa mtu? Gina akasema mimi ni mke wa mtu. Umeona, jamaa yetu akawa amepata hasira hapo hapo, akasema Kwamba wewe ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo ulikuwa siku zote unateka hisia zangu afu unafahamu kabisa una mwanaume. So Gina alikuwa hapati hata nafasi ya kuweza kujielezea, akawa anajisikia vibaya sana baada ya jamaa kuongea maneno yote. Gina akaanza kusema kwamba nisikize ninachokwambia, sikiza basi ni kitu ambacho kinaendelea hapa. Huu ni mwanaume ambaye familia yake ilikuwa inaidai familia yangu, alafu mwisho wa siku familia yangu ilishindwa kuilipa. So aliamua kunichukua mimi niwe kama vile mtu ambaye nimelipa deni lao. Ndio kitu ambacho kinaendelea. Mimi sijawahi kuwa na mapenzi na huyu jamaa wala hatupendani. Alafu mwisho wa siku ananifanya kama punching bag yake, akawa amemuonyesha majeraha ambayo anayo ambayo jamaa alikuwa amemsababishia kwenye mwili wake. So baada ya Wendy kuona hivyo akawa amejisikia vibaya sana. So ile siku ambayo jamaa yetu alisema kutana na Gina hotelini saa 7, akawa ameenda Wendy pamoja na hapa wakaenda wakampiga sana mshikaji hapo. Akasema hivyo ni mwanaume gani ambaye unampiga mwanamke kiasi kile? Mwanaume ambaye unamfanya mwanamke anakuwa na makovu kama vile. Wewe ni mwanaume, wewe si ni mnyama wewe. Umeona? Ndio maana kumbe Gina kila akiwa anataka kufanya mapenzi na jamaa alikuwa anazima taa. Kwa hiyo alikuwa hataki kumuona jamaa amuone makovu yake. So hapa jamaa yetu amekuja amepigwa sana, amepigwa sana. So akawa anasema kwamba kama wewe ni mwanaume ambaye unajua kupiga wanawake, pigana na wanaume wenzio basi. Na ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye ili uweze kusign karatasi za kuachana na yule mwanamke, yani divorce paper. Jamaa akasema kwamba kama unataka ni sign yale makaratasi, nipatie milioni 30 naira. Mwana jamaa yetu alikuwa amesha offer milioni 10, akasema nakupa milioni 10 uweze kusign divorce paper. Jamaa akasema no, ukitaka ni sign nipatie milioni 30 naira. Umeona? Jamaa yetu akasema sawa, tutafute mwanasheria na hayo mambo tunayakamilisha, na baada ya hapo sitaki kukuona na Gina tena. Basi leo huku tunamuona Gina alikuwa anampigia sana Wendy simu. Wendy alikuwa arudi nyumbani, analala kwenye hotel kwa sababu ana hasira sana na Gina baada ya kumficha kile kitu. Anaziona simu za Gina huku alipokuwepo kwenye hoteli na azishiki. Hapa anamwambia hii ni time ya kushika simu ya huyu mwanamke bwana, atakuwa anajisikia vibaya na labda kuna kitu muhimu anataka kukwambia. Jamaa akasema kitu gani muhimu? Kuniambia kwamba ana mwanaume mwingine? Ina maana huyu mwanamke ana siri nyingi. Mimi nilimwamini, alafu mwisho wa siku kumbe kuna vitu ambavyo ananificha. Hapa anasema hilo sio suluhisho, inabidi uongee naye alafu ujue kitu gani ambacho anamaanisha. Wendy akasema unataka ujue suluhisho ni lipi? Ngoja nikuonyeshe. Akawa amechukua simu hapo, amepigia wale maagent ambao wanamuunganishaga na wale malaya. So akawapigia hapa akamwambia kwamba nahitaji mwanamke mmoja mzuri mrembo ambaye ni wa moto aje kwenye hoteli. Baada ya dakika fulani hivi akawa amepata mawazo mapya, akapiga tena ile simu kwenye ile kampuni akamwambia kwamba mwacheni, msimlete tena, sitaki tena. Umeona? So namuona jamaa yetu kumbe bado anamuwaza Gina, yani moyo wake upo kwa Gina. So huku Gina tunamuona anaongea na Bella rafiki yake ambaye yuko sehemu nyingine, anamwambia kwamba Wendy amekasirika, hajarudi nyumbani sasa hivi kama ana wiki, na ni kitu ambacho kinanifanya najisikia vibaya sana. Umeona? Rafiki yake anamwambia vipi, umeongea na Tony? Tony anasema hapana, Tony hajanipigia simu, so sifahamu kitu chochote ambacho kinaendelea. Leo Gina alikuwa amempigia hapa simu na anamwambia kwamba naomba umwambie Wendy tukutane mara ya mwisho nyumbani kwa sababu kama itafika jioni hajarudi mimi nitakuwa nimeondoka. Basi kweli akawa amefunga zake mabegi hapo tunamuona na anapotaka kuondoka Wendy naye alikuwa anaingia ndani hapo. Basi Gina anamwambia Wendy kwamba nimeona tu ni bora niondoke kwa sababu nimefanya makosa kukuficha kile kitu. Jamaa yetu akasema ndio, ni makosa makubwa sana uliyafanya. Basi hapa anamwambia samahani, nilikuwa nashindwa kuongea kwa sababu nilikuwa nataka kuanzisha maisha mapya, lakini I guess imebadilisha tena maisha yamekuwa ni mabaya, kwa hiyo nimeona ni bora niondoke tu, umeona, kwa sababu sitaki kukaa tena hapa. Jamaa akasema lakini sijakufukuza. Demo akasema ndio, sitaki mtu alale kwenye hotel wakati ana nyumba yake nzuri kabisa hapa. Kwa hiyo nimeona ni bora tu niondoke. Umeona, na nashukuru kwa sababu nimesikia umelipa pesa kwa ajili ya Tony aweze kusign divorce paper, yani zile karatasi za kuweza kuniacha kihalali. So jamaa yetu akawa anamwangalia tu Gina, akawa anaondoka zake hapo, amefungasha mabegi yake akawa amesepa. So jamaa yetu hapa tunamuona siku nyingine hapa ana mawazo sana, yani anatamani sana kuweza kumuona yule dem, lakini anakosa namna ya kuweza kumuita pale. Leo alikuwa kwenye gari na hapa anaangalia kipindi ambacho demu alikuwa anakirusha kwenye YouTube yake cha mapishi, kwa sababu anapenda sana kupika. So hapa anamwambia nahisi bado nampenda huyu mwanamke, so ni bora tu uende kumwambia ukweli bwana, umeona, mwambie tu ukweli kwamba unampenda. Jamaa yetu anasema achana naye, umeona. Huku nakuja kumuona tena Bella pamoja na Gina walikuwa wanafurahia hapa. Gina amekuja na furaha, anamkumbatia Bella, anasema hatimaye divorce papers zimesainiwa na Tony. Kwa hiyo sasa hivi nipo huru kabisa, ni mwanamke ambaye niko free, sipo kwenye ndoa wala nini. Yaani yale makaratasi tayari yameshasainiwa. So jamaa yetu ile pesa alikuwa ameshaipokea, ndio maana amesaini yale makaratasi. So leo hapa tunakuja kuona tena huku nyumbani hapa alikuwa anategemea bosi wake atoke chumbani hapo aelekee ofisini, wana mkutano muhimu sana siku ya leo. Lakini jamaa yetu ametoka amevalia kanzu. So hapa anamwambia wewe hujavaa mpaka sasa hivi, inabidi tuondoke, kuna mkutano muhimu sana. Jamaa yetu akamwambia kwamba hapana, siwezi kuondoka. Leo nimeshawaachia maelekezo kule, kwa hiyo natakiwa wafanye maelekezo ambayo nimewaachia, na mimi hapa Kama unavyoniona naelekea kumchukua mwanamke wangu. Basi hapa kwa sababu anampenda sana Gina akamwambia yes, leo umeongea. Unaenda kumchukua Gina? Mwana jamaa akasema ya, naenda kumchukua mwanamke wangu. Jamaa akasema ya, hilo ni sawa, hilo ni sawa, na mimi mwenyewe naenda ofisini na hakikisha mambo yatakuwa sawa, wewe nenda kamchukue mwanamke wako. Basi jamaa yetu akawa ameenda leo kwa Bella kule, na Bella ameingia hapa kwa Gina akamwambia Gina, leo kuna mtu special nimekutana naye huko nje, amekusubiri kwa masaa mengi sana. Hey, Gina anamwangalia anamkuta ni jamaa yetu ambaye ni Wendy. So Wendy hapa akawa amemsimamisha Gina, anamwambia Gina, samahani, nimekaa mwezi umepita tokea Gina ameondoka pale nyumbani. Akasema ni mwezi sasa hivi nimekuwa nikikaa nikikufikiria, nikikuwaza, nikiangalia kwenye simu kipindi chako, nimegundua kwamba ni mwanamke ambaye unanifaa kwenye maisha yangu, kwa sababu tokea ondoke sijawahi kukutana na mwanamke mwingine wala sijawahi kufikiria mwanamke mwingine tofauti na wewe. Gina akasema ndio, ni sawa, hata mimi nahisia na wewe, lakini I guess tupo kwenye uwanja tofauti, kwa sababu mimi naamini kwenye ndoa, kupata watoto na kuishi kama mume na mke, lakini wewe hauamini kwenye ndoa, ushaniambia hivyo, kwa hiyo hatuwezi kuwa pamoja. Jamaa yetu akasema ndio maana nikakwambia ni mwezi mzima nimekaa nimejifikiria, nimeona kwamba naweza nikafanya hicho kitu ambacho nakitaka. Akapiga magoti pale, akawa amefungua pete, akasema kwa hiyo nakuhitaji uwe mke wangu. So Gina hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakihitaji siku zote. So baada ya kuona hivyo na akamwangalia rafiki yake Bella, amefurahi sana baada ya kuona hivyo. Kweli jamaa akawa amemvalisha pete Gina na akawa sasa ni mchumba wake halali. So maybe walifikia kwenye ndoa na vitu kama hivyo hapo, ila picha yetu ikawa imeishia hapa. So niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia hii picha yetu ya leo ambayo inaitwa A Player's Heart. Mimi nitasoma ujumbe wako hapo kwenye comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia nakukumbusha usisahau kubet na Helabet, kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo unapata michuzi ama mitonyo ama pesa za kutosha. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lil CK, bye bye.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.